Huo. Lakini kwa sasa tukiendelea kukufahamisha ni kwamba washikadau katika sekta ya elimu kwenye kaunti ya Kericho wanalalamikia ukosefu wa rasilimali za kutosha kutekeleza mtaala wa CBC, huku wakihofia kwamba hali hiyo inaweza kuathiri vibaya masomo katika eneo hilo. Wakizungumza katika kongamano la kuboresha elimu na matokeo ya mafunzo katika kaunti hiyo, mkurugenzi wa chama cha walimu KNUT tawi la Kipkelion David Bore na mwenzake wa chama cha KUPPET Mary Rotich wamesikitikia kuwepo kwa vitabu vya masomo ya CBC visivyofaa ambavyo vinaendelea kusambazwa na wachapishaji wa vitabu, huku wakidai kwamba maudhui ya vitabu hivyo hayaendani na matakwa ya CBC.
Learning and teaching materials that are required to implement this curriculum are very, very many, and it requires money. So we are calling upon the Ministry of Education to also consider the issue of capitation.
Person with disabilities are very expensive, and the facilities that are supposed to be used for the smooth rolling of this program are also expensive. So the only challenge that I can see with this CBC program for us persons with disability is the equipment, availability of materials, and even challenges in learning areas.
We urge the government to ensure that capitation funds are dispersed on time to enable the head teachers and the principals to run the schools in a good way.